So baada ya Zari the Boss Lady kumchana Mange Kimambi akimwambia kwamba anahitaji maombi na upendo kwa sababu ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo, hayuko sawa, anaigiza huku social media kwamba ana furaha, lakini deep down ama behind the scenes mambo hayako hivyo. Mange amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kumjibu Zari. Ameweka kile kidude ambacho anakitumia kikionyesha kama, I mean, ni kama kikatuni tuseme, afu nyuma kina bonge la wowowo, vimiguu vyembamba sana na macho makubwa, lips kubwa na vitu kama hivyo. And then kwenye caption ameandika, wait, Bitukinao kasema mimi nahitaji prayers na kwamba niko na mental issues. Look who is talking about needing prayers. Wewe mwanamke mtu mzima ambaye unavuliwa nguo za ndani na small boys ambao unaweza wazaa huku unacheza rede, hujioni una mental issues? Unakalia uchi vitoto ambavyo viko same age na your sons, hujioni kuwa una mental problems? Unaniambia mimi niko depressed wakati wewe ndo umeenda tafuta furaha kwa under ages boys. What? Ameweka emoji za kucheka hapa. Mimi ndo nahitaji prayers wakati mimi naweza pata mwanaume wa kunipenda mwenye hela zake. Wewe you have to pay to be loved. Na kojoa. Seriously, Bitukinao, when was the last time you had sex na mwanaume ambaye humlipi? Girl, the day you get to my level ya kuweza kupendwa au kuolewa na mwanaume successful and established, come talk to me. But tooks mimi the day ambayo I have to pay to be loved, haki nitajitundika. Seriously though, all those cheap surgeries and still successful men don't want you. Inabidi ukatafute poor little boys from villages who are looking for a quick come up ndo upate dudu. And you're talking about needing mental help? And guess what? You don't even pay the boys enough money, so they end up betraying you kwa your enemies. Kwa unawakatisha viuno small boys na anyway, maneno mengine mazito sana hapa. Na ndio maana hii caption utaiona hapa, nitaisoma tu kwa sababu nai-edit wakati naisoma. Na manani yako ya menopause, then you pay them small money. Kuwa na huruma we mama, those small boys wanaongelea kwenye hilo kubwa limetoa vichwa vitano, alafu you pay them peanuts. Honey, they will keep betraying you. Pay the boys a fair wage. Vijana wameacha K tight za vijana wenzao, wanahangaika na nli na mvi limetoa basketball team. Eti you are beautiful. Beautiful woman gani unalipa kupewa Beautiful woman unalipa kupewa Seriously, mwambie Bitukinao atuambie when was the last time she slept with a man she wasn't taking care of. Nakojoa, you got mothering issues. Talking about me na vibabu. Sasa who is better, a 44-year-old woman ametoka na vibabu who take good care of her, or a 48 old year woman anayetumia inheritance ya watoto kulipa underaged boys? Which one of these two women anahitaji mental help first? Ameweka emoji za kucheka hapa. So kikweli caption yake na maneno mengi mazito mazito sana, ndio maana siwezi nikaiweka hapa. Ameendelea sehemu ya pili akiweka hivyo vikatuni, alafu ameandika imagine putting yourself through 100 plastic surgeries na still wanaume wenye maokoto hawakutaki. Only broke underaged boys are willing to give you the after you pay them. Imagine umepata bahati ya kuzaliwa mwanamke, ila umefika duniani eti wewe ndio unalipa kupata penzi instead of kulipwa. What waste of P. Haki, if you are a woman na dakika hii unalea mwanaume ili akupe Put that phone down, nenda akajitundike saa hii. You are useless. Sasa ungezaliwa mwanaume tu. Ameendelea, haki, eti put myself through all that trauma ya kuturn myself into a hug only to end up paying for. Nimelia sana haki, I would have sued the surgeon. How you make me look like a whole bag of duck lips and still no man is willing to touch me unless I'm taking care of them financially. All my ladies mliopata bahati ya kupendwa na kina mubaba wenye maokoto, rusha mikono juu, sema woyo. Haya, na nyie wenzetu wenye gundu mko mnalipia mapenzi alafu bado mnajiona beautiful, pita kushoto mkapata ushauri na saa. So hiyo ni sehemu ya pili. Well, ukiyasikiliza haya ambayo Mange Kimambi ameandika kwenye sehemu ya pili, anachokimaanisha obviously anamchana Zari hapa kwamba yeye anamwambia kwamba anahitaji maombi na upendo kwa sababu ana depression, lakini Mange anamuuliza, wewe ambaye unalipia Ili upate mahusiano, ili upate wanaume. Wanaume hawakutaki mpaka uwalipe ndo uwe nao. Unajiona uko sawa. Hizo ni mental issues ambazo nafikiri wewe ndo unahitaji maombi zaidi yangu. Lakini amemdisi hapa akisema kwamba masuala ya kwenda kufanya upasuaji, kuongeza makalio, kuongeza lips, lakini bado hakuna mabadiliko ya kupendwa ama wanaume kumtamani. Anasema ingekuwa ni yeye angeenda kumshtaki mtu ambaye amemfanyia surgery, kwa sababu bado mbali na kulipa hizo cheap surgeries, lakini still huku hakuna mabadiliko yoyote, wanaume hawamtaki, na ndio hivyo anaishia kuwalipa vijana wadogo ambao wangeweza kuwazaa, wanalingana umri na watoto wake, ili awe nao kwenye mahusiano. So haya ni maneno ya Mange Kimambi ambayo ameandika kwenye hii sehemu ya pili. Sehemu ya tatu na ya mwisho ameandika Ugandan Juice kwenye sehemu ya posti. Alafu kwenye caption ameandika that sauce must taste like poison if no one is willing to test unless they get paid. Na kojoa. Seriously though, Bitukinao lazima roho ikuume, uone wenzio kina Mange wamebaki na vikalio kaa ndimu na wanaume wa maana wamewaoa na kuwaweka ndani, ila wewe na makalio yako juu juu kama brake za Honda, inabidi ulipe Village Boys ndo waliguse hilo. Nalia. This life is not fair. I heard baba ya Shakib, baada ya Shakib kufanya interview na mimi, Bitukinao yuko on the hunt for a new and aged sex slave. Parents, hide your sons. So hapa anamalizia akisema kwamba anamuita Ugandan Juice ambayo kama ikitokea umeijaribu itakuwa ina taste, ina ladha kama ya sumu. Anamtafsiri Zari kwa hivyo, yani kwamba ni juisi ya Kiganda ambayo ukijaribu kuinywa itaweza kuwa na taste kama ya sumu. Na anasema kwamba kiukweli lazima aumie kwa sababu anaona wakina Mange mbali na kuwa wembamba, hawana maumbile makubwa na nini, wameweza kupata wanaume na wakatulia na maisha yanaendelea vizuri tu. Na anasema kwamba baada ya Shakib kufanya naye interview, Zari ni kama kachanganyikiwa. Sasa hivi anatafuta small boy mwingine, kijana mwingine wa kuweza kuwa naye ambaye amemzidi umri. So anawaambia wazazi wawafiche watoto wao wa kiume kwa sababu Zari yupo katika mawindo ya kuwawinda, au vipi? Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments hapo, unachukuliaje? Hii ni vita maneno ambayo ipo kwa muda mrefu sana, miaka kadhaa iliyopita ilianza huko nyuma na imekuwa ikiendelea back and forth, au sio? So imekuja kwa mara nyingine tena na issue ambayo ili raise haya yote ni interview ambayo Shakib alifanya na Mange Kimambi app, iliyozua maneno mengi sana ambayo yalileta drama kubwa sana huku mtandaoni. Na Zari pia alifanya interview akajibu baadhi ya vitu na nini. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo yamekuwa yanaenda back and forth. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.